Karibu tena ukaribie sana ndani ya Afya Talk. Ni sehemu pekee ambayo inakufanya wewe Mtanzania kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na afya yako. Na ukiangalia zaidi, Watanzania tupo kwenye hatari kubwa sana ya kuingia katika matatizo tusiyoyafahamu. Basi Afya Talk ipo na lengo moja tu, kukutoa katika sehemu ambayo unaenda kupotea na kukuweka katika mwangaza ili kuboresha afya yako. Na tulishazungumziaga kuhusiana na faida ya parachichi, papai, tango, nanasi, lakini kwa siku ya leo twende tukafahamu faida ya kula tunda la embe. Watu wengi wanakuwa na kula tunda la embe lakini hawajui faida yake ni ipi. Mtu tu anakula tu kwa utamu wake, hajui kwamba humo ndani ya utamu wa embe kuna faida nyingi sana. Leo nitakupa faida 10 za tunda la embe. Pengine ulikuwa uzifahamu, lakini kupitia Afya Talk leo utafahamu faida ya kula embe. Nipo na mtaalamu wa afya hapa moja kwa moja, ambapo maiki ya Moshi FM imemfikia hapa. Nitamwomba tupe faida 10 tu, alafu hizo faida nyingine tutakuja kuzifahamu tutakapokutana tena ndani ya Afya Talk. Daktari, uwanja ni wako, karibu sana.
Kama ambavyo tunavyojua kwamba embe ni moja kati ya matunda maarufu ambavyo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki nafikiri hakuna mtu ambaye aliyekuwa ukimtajia jambo neno embe akashindwa kufahamu nini embe. Tunajua fika kwamba embe kwa Kiswahili, lakini wengine huita mengo. Hizi ni lugha maarufu sana, wenzetu wa magharibi huita mengo. Wenzetu wengine sijui wanaita majina gani, lakini najua kwa hizo lugha mbili. Kwa hivyo tuone kwamba embe ni tunda maarufu kwa hapa kwetu Afrika Mashariki ambalo watu wengi tu hulichukulia kama labda ni tunda la bahati mbaya, kulikuta njiani ukalikuta kuwa ni tunu, lakini bila kufahamu kwamba matunda yote ambayo tayari yanaletwa duniani ya msimu yanakuwa yana faida nyingi sana katika kiwiliwili. Kwa hivyo mjitahidi sana katika maisha yako, kila tunda la msimu linapokuja hakikisha na wewe unakuja nalo. Linapoondoka okay, na wewe ondoka nalo. Likija jengine na wewe nendana nalo. Kila linapokuja tunda la msimu endana nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kutuletea matunda kila msimu unapokuja tuwe tunakula tunda la msimu ili kuboresha afya zetu. Kwa hivyo msimu wa embe utakapokuja, nataka tufahamu kwamba katika ulaji wa embe kuna vitu gani. Ndugu yangu, kwa haraka haraka, lakini embe ina faida nyingi sana. Lakini leo hii tutaweza kuwatajieni karibu faida 10 za ulaji wa embe. Kwanza kabisa, kitu cha mwanzo nataka tukifahamu, katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa metabolic. Nini metabolic? Metabolic ni utumiaji wa virutubisho mwilini. Kwa sababu utakapokuwa unakula mboga, nafaka, mimea tofauti tofauti, basi virutubisho vinavyoingia, strong multivitamins, minerals, vitamins zote zinazopatikana katika vyakula zina mpangilio wake kutoka, kama ambavyo tunavyoona mfano kama insulin katika mwili wa mwanadamu isizidi 4.5, hali kadhalika na virutubisho vingine vyote vinavyotakiwa viwepo kwa kiwango maalum. Kiwango hiki hajaweka mzungu wala hajaweka Mjerumani wala Mchina, kaweka yeye aliyetuumba sisi wanadamu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa metabolic, yani utumiaji wa virutubisho mwilini. Utakapokuwa unakula embe, tunda embe, unakwenda kuweka sawa kwanza metabolic yako. Virutubisho vyako unavyoviingiza katika mwili, kila kirutubisho kitakwenda kufanya kazi ile ambayo imeumbiwa. Lakini vile vile nataka tufahamu kwamba katika tunda la embe kuna wingi wa vitamin A. Vitamin A tunajua kwamba juu ya umuhimu wa kuweza kuiboresha mishipa ya macho. Watu wengi sana wanakuwa wanalalamika juu ya kupoteza vision, hususan mtu anapokuwa anafikia kuanzia miaka 35 na kuendelea, anahisi kwamba labda ameshapoteza nuru ya macho kutokana na age. Lakini niseme kwamba tunda la embe litaweza kuboresha macho yako ikiwa utakuwa unalila vile itakiwavyo. Sisemi kwamba kesho na kesho kutwa ukisikia kama ishakuja embe, tayari zipo embe nyingi marketi, uende ukachukue pakata nzima ule. Hapana, kula embe zako mbili tu kila siku itakapokuja msimu wa embe. Usikose leo mbili, kesho mbili, umepumzika siku moja, lakini hakikisha kwamba unakula embe mfululizo ndani ya mwezi mmoja, angalau kidogo ufululize kitendo cha kula embe. Lakini nataka tufahamu kwamba utakapokuwa una kawaida ya kula embe, utakuwa umejizuia ama umeweza kufanya preserve mwili wako kuzuia na maradhi ya saratani. Kama tujuavyo kwamba sasa hivi saratani inaongoza kila pahala, kila rika, kila jamii, saratani inaongoza, cancer.
Maradhi ya kensa yamekuwa mengi na tunajiuliza kwa nini kensa imekuwa hivi? Ndugu zangu, kensa haina sababu maalum. Si kwamba kensa labda inakuwa inarukia ama kensa inakuja kutokana na sababu fulani hasa, isipokuwa kensa inakuwa inakuja kutokana na utendaji kazi wa kiwiliwili. Inapokuwa mwili wa mwanadamu unakuwa una weakness baadhi ya virutubisho fulani. Kwa hivyo unapokuwa una kawaida ya kula embe, tufahamu kwamba ndani ya embe kuna madini yanaitwa pectin. Pectin hii inapatikana kwa ajili inakwenda kuvuruga utendaji kazi wa galectin inayopatikana ndani ya seli za kensa. Kwa sababu mtu anataka afahamu kwamba unapokuwa una kensa, zile seli zako zinapokuwa zinaharibika, zile zilizoharibika, kuna kitu hicho hapo kinaitwa galectin ambacho kinakuwa kinaendelea kuharibu seli nzima. Kila unapoendelea kukua, zile seli zilizokuwa zimeharibika zinaambukiza wenziwe. Kwa maana hiyo, utakapokuwa una tabia ya kula embe, seli ile inayofanya kazi ya kuumiza seli nzima inayoitwa galectin itakwenda kuumizwa kutokana na nini? Madini yanayopatikana katika embe, kuna kitu kinaitwa pectin. Hii nataka niwajulishe watazamaji kwamba hii ni faida za kula embe. Lakini vile vile embe utakapokuwa unakula inakwenda kukabiliana na maradhi ya kisukari. Kama tunavyojua kwamba majority people wanaoishi Zanzibar pamoja na Tanzania, sasa hivi kisukari imekuwa ni ugonjwa ambao tayari unatisha sana maisha yetu. Lakini bila kufahamu tufanyeje? Ndugu zangu, kama ninavyosema, ili tuweze kuepukana na magonjwa haya ya tabia, basi tunatakiwa tuishi katika ulaji wa vyakula vya asili. Kati ya ulaji wa vyakula vya asili, ulaji wa embe unakwenda kutengeneza umwagikaji wa insulin, yani kongosho lako, pancreas yako inakuwa iko active kama ambavyo tunavyokuwa tunaona. Pressure ya kawaida kwa mwanadamu ni isizidi ama isipungue 120 up to 135, 120 mpaka 130. Hichi ni kiwango cha kawaida. Msukumo wa damu kwa hivyo. Kwa vile kwenye mwili wa mwanadamu vile vile insulin inayokuwa inamwagwa katika mishipa ya damu inatakiwa isizidi 4.5. Itakapozidi 4.5, hapa ndipo utakapoweza kutengeneza magonjwa ya diabetic na kadhalika. Iwapo kama utakuwa una tabia ya kula embe, unakwenda kuweka sawa umwagikaji wa insulin katika mishipa yako ya damu, na ugonjwa wa kisukari utausikia na utaweza kuupata. Lakini vile vile tufahamu kwamba ulaji wa embe hukabili shinikizo la damu. Kama tunavyojua kwamba high blood pressure imekuwa ni jambo kubwa sana. Unapokuwa unakula embe, tatizo la kusafisha mishipa yako ya damu, kutoa cholesterol, kutoa fat, kuweza kutoa sumu zinazotokana na vyakula. Kama tunavyojua vyakula vingi vya kisasa vinakuwa vinafanyiwa preserve. Ni viko flavored zaidi, havitegemei umbile lake. Kwa hivyo utakapokuwa unakula embe, basi embe ina uwezo wa inafanya detoxification, inatoa sumu kutokana na maumbile yake ilivyoumbwa. Lakini vile vile tujue kwamba inaongeza alkaline. Nini alkaline? Alkaline ni madini ambayo yanakwenda kuzuia magonjwa ya figo. Utakapokuwa unakula embe, basi alkaline iliyokuwa katika embe basi inakwenda kukuzuia wewe kuweza kuepukana na kuugua maradhi yote ya figo ama maradhi ya liver, mfano kama kupata liver damage na kadhalika. Lakini vile vile tufahamu fika, utakapokuwa unakula embe unajikinga na magonjwa mengi sana ya moyo ikiwemo CCF. Magonjwa ambayo yako maarufu sana hivi sasa, mioyo kuwa mikubwa. Ikiwa una tabia ya kula embe kila zinapokuwa zinakuja, basi ugonjwa wa moyo, kufeli, heart failure na maradhi mbalimbali utaweza kuepukana nayo. Lakini nataka tufahamu kwamba vile vile katika baadhi ya nchi za wenzetu ulaji wa embe umekuwa uko advanced zaidi, kwamba wao wanakuwa wanaingia katika mambo ya masuala ya urembo. Utakapokuwa umelichukua embe ukalichanganya na asali, ukachanganya na mtindi yogurt, ukiweza kupaka katika kichwa ambacho unataka nywele zako ziwe laini, ziwe mzuri, basi hii ni moja kati ya dawa inayoweza kukukuza nywele zako na kufanya nywele zako zipendeze sana. Kwa watu wenzetu huko, kwa sababu kwa kuwa ni dawa za asili, si dhambi kuchanganya chakula kama kipodozi. Lakini vile vile nilivyosema, napunguza lehemu. Lehemu ni ulaji wa vyakula vinavyofanyiwa preserve na kadhalika. Haya yote yataweza kukuweka sawa, kukuweka rafiki katika maisha bora kwa ulaji wa embe. Lakini mwisho kabisa tuseme kwamba ndani ya maembe kuna madini ya chuma, vitamin B12. Kama tunavyojua kwamba utakapokuwa unakula embe, madini ya chuma yaliyokuwamo vitamin B12 inakwenda kutengeneza hemoglobin yako na kuonekana kwamba muda wote wewe damu yako iko vizuri. Lakini vile vile utakuwa na mng'aro wa ajabu ambao watu watakuwa wanakuuliza unatumia lotion gani, unatumia cream gani? Kumbe vile ulaji wa embe ndivyo uliokuacha salama. Angalia ganda la embe linavyong'ara, ndivyo itakavyong'ara ngozi yako kama embe. Kinaitwa Dr. Abu Khalid Suleiman.
Asante sana daktari kwa ujuzi wako na utaalamu wako na umaridadi wako wa kutufahamisha juu ya faida 10 za embe. Watu walikuwa wazifahamu, ila leo ndani ya Afya Talk, mkombozi wa afya za watu bwana, tumefahamu vitu vingi sana kutokea hapa katika hii sehemu. Ili kupata mambo mengi sana kuhusiana na afya, pale Instagram unanipata kama Shafi Biz, utakutana na taarifa mbalimbali katika ukurasa wangu wa Instagram. Nikutakie siku njema.